Kwa hiyo nataka kusema kwamba sababu ya kung'oa viti ni kwamba hawakukubaliana na yale matokeo ambayo wameyapata.
Matokeo huwa mara nyingi kukubali wanakuwa wagumu sana. Tuache matokeo ya tripu hii. Tripu hii ilikopo, isipokuwa wao walishindwa, yani walishindwa kukijenga kile kitu chao. Kwa maana hiyo hata mimi hapa nije hapa kwa mfano, wewe unakuja hapa na hizi kamera zako. Unakuja mimi unanioja, alafu nakuja nakupiga, alafu wewe nazipiga hizi kamera, alafu na wewe unakuja tena unazipiga hizi kamera. Sasa nani anaonekana yani pale anakupa na akili?
Mimi ndo nakuwa sina akili.
Na ndo maana yake, kwa sababu Simba wao walichofanya katika uwanja, wao walikuja kucheza mechi, matokeo wakayapata. Baada ya kuyapata matokeo, baada ya kuangalia cha kwetu tukilinde, wale wanafanya fujo, wanang'oa viti, na wao wanang'oa viti. Nani anaonekana mpumbavu?
Sawa sawa. Ni nini ambacho kocha Sead Ramovic inabidi akiboreshe sasa mkikutana na Yanga na Simba mwezi wa tatu na timu zozote ambazo mtakutana nazo ambazo mtakuwa mmepangiwa nazo katika misimamo yoyote ile ambayo mtakuwa mmepangiwa?
Mimi ninachoshukuru kitu kimoja. Huyu kocha wakati anakuja, hata mimi sikuwa na imani naye. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, kocha ameweza kuibarisha timu na timu sasa inacheza, tunaona inaenda vizuri. Mfano mchukulie Aziz Ki. Aziz Ki aliweza kupiga mpaka penati, hata ile penati mwanangu mimi alingeweza kudaka. Lakini sasa unamwona Aziz Ki karudi katika fomu yake. Kocha alichokuja kuangalia kwanza, anaingia katika timu, aliangalia timu akasema timu haina stamina, yani hawako vizuri, hawana utimamu wa mwili. Lakini kocha alikuja akaangalia nini nikifanya, akamtafuta mtaalamu wa viungo, akaja akaitengeneza timu na timu ikakaa sawa. Sasa hivi naona timu inavyokwenda ni tofauti na mwanzo ilivyoanza. Timu sasa inaenda vizuri na tunaona kitu gani kinafanyika.
Kwa hiyo nataka kusema sasa hivi fitness kwa mwalimu wa fitness wa klabu ya Yanga amekuwa na matokeo mazuri kwa kile ambacho anawapa wachezaji wanachokionyesha uwanjani.
Mimi nasema kocha wa fitness wa Yanga apewe kongole kwa sababu angalia mchezaji anaumia, tumerudi kama ile kipindi cha Nabi. Kipindi cha Nabi yule kocha wa fitness ambaye sasa hivi yuko Orlando Pirates kule, yule Manywele alikuwa anamfanyisha mchezaji wa Yanga anaweza akaumia, akiumia lakini aweze akakaa muda mrefu ukamwona amerudi uwanjani. Na ndio huyu alivyokuja sasa hivi wa fitness. Waangalie wachezaji, wanasema kabisa, mwangalie kama Diarra. Diarra tuliambiwa hapa atakosa sijui mechi ngapi, lakini Diarra amekuja akacheza mechi. Mwangalie Kibwana sasa hivi anavyocheza. Kibwana tofauti na mwanzo. Kibwana amekwenda ameaminiwa, yao hayupo, tunajua kweli kuna mtu. Unaona bwana? Sasa hivi inakuja inabadilika, baada Kibwana kusema yeye kazini kwake kuna kazi, unakuta anaweza kusema yao sasa hivi kazini kwake kuna kazi. Yaani wachezaji sasa hivi waangalie wanavyocheza. Unaona? Mwangalie Dube alivyoanza mwanzo. Watu wanamwambia Dube, mimi kimpira nilicheza, sikucheza kwa ngazi zile. Unamwangalia Dube alivyoanza kucheza. Tulienda tukafikia kipindi mpaka tukaona Dube huyu wa kazi gani. Mwangalie Dube sasa hivi anakuja, japo afungi lakini anaonyesha kitu gani pale mbele anakifanya. Unaona? Sasa huyu kocha wa fitness kwa kusema ukweli apewe kongole.
Neno lako la mwisho tukiwa tunamalizia.
Neno langu la mwisho, mimi nasema tushikamane. Haya mambo yamepita, tumekosa kwenda robo finali. Haya ni matokeo ya mpira. Bado safari tunayo. Tutafute, tujipange kwa wakati mwingine. Inshallah Mungu anaweza kuleta wepesi.
Nikushukuru sana.
Amin.